Spotlight.
Okay guys, we are right back in the building and as I told you kuanzia mwanzo wa kipindi, today ndani ya mjengo tuko na one of the best right now. Ni moja kati ya mtu ambaye ana trend sana lakini pia yuko na a very unique talent, ndio maana tuko nayo humu ndani. Jina lake nikilitaja nitalikosea, tunajua atalitaja mwenyewe lakini ni X Y Tut.
Yeah, that
X W
WXY2.
W X Y Tut.
Yeah.
Ndio? WXY Tut ndio jina la kwake. Tuko naye ndani ya mjengo siku ya leo. He's really really talented guys. But najua mmeona wengi clip zake akichana. He's the baddest, unajua eh. Na leo pia atatuchania humu ndani, lakini pia tutajua talents zake nyingine, lakini kikubwa tutaijua historia yake kiundani kwa sababu most of you mmekuwa mkimuona kwenye mitandao ya kijamii, mmekuwa mkimuona TikTok, mmekuwa mkimuona Instagram, mmekuwa mkimuona kwenye media mbalimbali akiwa anachana tu, lakini his story sasa ndo ambayo natamani muisikie leo hapa kupitia Spotlight. Mwanetu ni aje?
Yeah, poa.
Mzima?
Fresh.
Hivi Kiswahili unasikia kweli?
Yeah, nasikia fresh.
Kwa sababu wenyewe michano yako ni mnyama fulani wa kina babi eh?
Yeah.
Eh, mnyama fulani wa Kiingereza fulani hivi.
Yeah.
Anyways, mimi natamani nijue bwana, kwa nini unapendelea sana kuchana Kiingereza?
Ni kitu ambacho na feel nilikuwa nafanya.
Okay.
Yeah, ni kitu ambacho na feel deep kabisa.
Okay.
Yeah.
Ndani kabisa inakuwa inatoka.
Yeah.
Na ni nani your role model kwa upande wa uko nje kwa rappers?
Role model ni a lot.
Okay.
Ni a lot, wako wengi shout na yani kila mmoja na inspire by side.
Okay. Okay.
For kuna Lil Baby, Youngboy NBA, and Lil Chopper, Lil Richie, DaBaby, Lil Wayne, and a lot of them. So I appreciate them.
Okay.
Kila mtu namfuata by side ambayo yuko perfect na lean on it. Ukiona side fulani yuko perfect na lean on it.
Wow. That's what's up.
Target ni kuwa best more than them all.
Nakubali bwana. Sasa mimi natamani leo kwenye Spotlight utuambie, how did you know that you're talented?
Yeah.
How did you know that you're the best rapper? Ilikuwaje ukaanza kufanya masuala mazima ya hip hop?
Yeah. Ni kitu ambacho nilikuwa nafanya, lakini nilikuwa nafanya for myself.
Okay.
Kwamba ni kitu ambacho nakipenda na nilikuwa nafanya for myself kivipi, kwamba labda na stay at home in my room, I play a beat and I flow to it. Nilikuwa na flow hata kama na stress, hata kama na nini, just na erase na feel cool, melody na panga, just cool. Lakini sasa day ninavyokuwa zinaenda, I remember one day nilikuwa nafanya in my room, lakini nilikuwa nafanya nafanya nafanya, then nikaja ku open window hivi kucheck watu nje, walikuwa watu wengi sana pale wamealama, yani wamekaa, wengine dirishani, wengine wamelose, walikuwa wanasafiri, yani wako astounded, wamekaa wanasikiliza, nasema ah, kumbe just ni kitu ambacho kina touch na kinafika wengine, labda sikifeel mimi peke yangu.
Whoa. Wow.
Yeah, that day nikaanza kustart kufanya just nimekaa hivi na watu just na create nafanya freestyle, kaa hivi na watu nafanya freestyle.
Okay. Okay. Okay.
Obviously I go up, lakini soon kuingia kwenye kufanya katika media hivi, kuanza kurekodi, nimeanza this time I started this time and God bless and God bless, open door, now I stayed at the top.
Okay, ndo unaanza tuseme. Okay, nakubali.
Yeah.
Sasa let's talk about wewe kuanza kupost kwenye social media kwa sababu unasema kwamba you used to record, and not record and such, you used to do it in your room, unajua, and in groups ukikutana na watu and that, mna vibe and all that. So niambie sasa ilikuwaje you started recording and posting on TikTok and Instagram mpaka ikablow up mpaka sasa hivi tunakujua, tunakuita na huko.
Yeah. I think shout out to my friend Onesmo. Yes.
He's a manager, right?
Just is my friend for now time. Manager for getting a lot of cash, but be a manager, but now he's my friend for this time.
Okay. Alright.
Baada ya kufanya nilikuwa nafanya fanya hivyo saa, yani kama advice, baada ya kumcall akasema just tufanye kitu fulani, create kitu fulani. And at that time alikuwa na kitu ambacho kina best camera kwenye recording. Kwa tuka start, tuka create account, just got na post.
Okay.
At the same time we posted, got open door.
Okay. Vikaanza kuflow.
Yeah.
And soon you'll be on the top, najua bwana.
Yeah, I believe.
Unafanya vizuri. So niambie, ulipokeaje sasa the way ambavyo mapokezi yalikuwa makubwa TikTok, watu wakaanza kupokea, watu wakaanza kusifia your talent and all that. I remember nilikuwa nakutana na content kwamba okay, mbona tuna baby wa bongo huyu, sijui nini nini, sasa zikawa nyingi. Ulikuwa unazipokeaje kwa upande wako?
I was like, say, nah, hii ni perfect. Yani imenitoa kwenye level fulani na level nyingine ya kifikra.
Okay.
Just imenifanya niwe Na believe kwamba effort zote ambazo nilikuwa nafanya in learning, sababu ukija kucheck my background, sijasoma shule yote ambayo ni ya fedha kwamba unasoma unalipiwa kwamba you understand English perfect, wanakusimamia. Just my own love and doing it.
Okay.
Kwa hiyo just ndo yani ni kitu ambacho kimeni emphasize sana na I keep practice tap tap.
Wow.
I see I tap tap.
Wow.
I see, yeah.
Unyama ni mwingi. Sasa watu ndo wanajiuliza hicho Kiingereza, wananiuliza huko na nilivyoambia nakuja kufanya interview wakaniambia, "Umuulize kwani kasoma mpaka level gani?
Yeah.
Mbona Kiingereza chake unyamwezi sana?"
Ah, okay, now niko university first year IFM,
Okay. Unasoma kozi gani?
bachelor degree of cybersecurity at IFM.
Okay.
So na sifikiri kwamba education ndo background ya what I do. Nachofikiria ni kwamba love, feeling, hustle and practice.
Okay. Okay.
Yeah.
Unyama mwingi. Sasa mi natamani pia nijue your family wanaipokeaje? Are they supporting your talent? Are they against that? Or what's happening yani in your family?
Yes. Nakumbuka ba last time ni wakati ilikuwa na father na mother. My father alikuwa ni first appreciator. Alikuwa first appreciator na kauli yake kubwa ilikuwa anasema, "Just ngoja you finish form 6, I will take you to studio record your song."
You do you. Okay.
But niko form 6 ilikuwa mwezi wa 11 kama tarehe 30, he passed away.
Oh my God. May his soul rest in peace.
So I still keep doing it for him.
Okay.
And my mama stay. She's still on my side now. She be with me. She said, My son, pull up, pull up, pull up, pull up, pull up. Don't stop, don't stop, don't stop." So mama sasa hivi ndio yuko kwenye side. Na muda wote anasema nakuombea ufike unakotaka, nakuombea ufike mbali, nakuombea ufike side ambayo everybody will respect you.
Okay. Okay. Okay.
So I feel good.
Okay. And I know you're gonna make it.
Yeah, I ain't made anybody feel sorry to me. Yeah.
Yeah, you're gonna make it. Anyways, natamani pia kujua kuna clip ambazo zilikuwa zinakuonesha sometimes unaimba, unauza matunda, ukiwa unapiga the freestyle, uko na zile ice cream zile, unazijua zile.
Yeah.
Tumeona clip zako nyingi sana inachanganya watu. So can you tell them ilikuwa ina happen vipi? Ni hustle ambazo unazifanya or it's just unatumia kama kutengeneza content?
I just cha kwanza kuna ile session ambayo ilikuwa ni zile FNS.
Yeah.
Tulikuwa na radio tunaenda at the street, tunatafuta location ambayo inakuwa perfect na freestyle, ana keep recording.
Okay.
My friend Onesmo ana record hivi.
Na record.
So kuna sehemu nyingine anasema, just kwani usi stay back kama hapa, just jaribu kufanya kitu fulani hivi afu unakuwa na freestyle, yani just kuleta attention fulani ambayo inakuwa perfect.
Okay. Okay. Yeah.
Na ukiangalia now, just everybody call me street vendor.
Okay. Okay. Okay.
But all in all ni perfect.
All right. Sasa nilitakiwa nikuulize mwanzo lakini as we here now inabidi utuambie pia kwa sababu jina lako nalo WX.
WXY2.
Okay, sasa hilo jina ni gumu bwana. Why did you call yourself that? And do you have any plan of changing au unataka mpaka tuzoee tu tunalitamka wenyewe sasa vizuri?
Ni perfect name ambayo imebeba, yani just imebeba kitu fulani ambacho kinani inspire day day. For the WXY, it's still like initial WXY.
Okay.
Lakini hii tut T O O T, and I mean TWOT. Hii ina ni abbreviation ya kitu fulani ambayo ni T ya kwanza ina stand for trust, O ni only, O tena ni one, truth. Kwa trust only one truth.
Okay.
Trust only one truth.
Okay. Na ni nani ambaye alikutengenezea hilo jina?
For
Was it you? Unajua zile unyamwezi za high level, unajua huko ndo nicknames zinapatikaniaga au level fulani.
That is my own name. I create it by myself.
Okay. Okay.
Yeah.
Basi sawa bwana. Natamani sasa nijue. Unajua a talented kid siku zote shuleni lazima anakuwaga ni trouble kid. Yeah, he'll be bright. Unajua talented kids always they are bright but they are troublesome. Always wanakuwaga tu ni wakorofi. Design fulani lazima utajikuta in trouble kwa sababu you will be having a vibe ya ku rap darasani, be singing darasani na itakuwa ni trouble. So unajua masuala ya shule. So tuambie, wewe your talent ishawahi kukuletea any problem ama ishawahi kuweka in trouble while studying?
Yeah. Ah, Kwa mimi nahisi itakuwa tofauti kidogo.
Okay.
Itakuwa tofauti. Japokuwa since I was school kuna unajua kwa shule kuna watu mbalimbali waga wanakuja mashuleni kuwa ni kama mabalozi wa kitu fulani.
Yep.
Walikujaga labda TANAPA, walikujaga TANAPA I think shule. So at the end wakasema yote anaweza akaperform hapa aka freestyle. At the back wote walikuwa wanajua kwamba na freestyle. Kila Friday I'm the man on stage, perform for them, and I always appreciate even the and I understand any sound. Oh, just nikafanya kile kitu siku ile, kulikuwa na just some media fulani ilikuja pale. Kwa ikanipangia interview siku ambayo ilikuwa siku ya, I think ilikuwa na test.
Okay.
Ilikuwa mathematics test siku hiyo. Kwa advance. So ni miongoni mwa vitu ambavyo just ni kama vitu ambavyo vilikuwa vinani interrupt, lakini hata walimu walikuwa wana appreciate.
Okay. Okay.
Even ashanipaga chance ku perform in front of mathematics period.
Wow.
Mathematics period. Nika perform pale and my first student appreciated. Nafikiri wengine watakuwa wananisikia au wengine watakuwa wananisikia na watakuwa wanaelewa nachomaanisha.
Okay.
I remember that day.
Okay. Okay. Sasa mimi natamani nijue hiyo siku ya test ya math ulienda kwenye interview au ulifanya test ya math?
Siku bana. Siku nifanye test ya math.
Okay, uliona uchague shule kwanza.
Nifanye test ya math.
I think that was the right decision though.
Sababu interview ilikuwa night.
Okay. So you did the test and then later ukaenda.
At the war.
Okay. Ah, unyamwezi fulani.
Abscond.
Mimi natamani nijue pia nimeona my brothers wana appreciate your talent na nini.
Yeah.
Nimeona Stamina amekupost pia kwamba you know you're talented and such.
Yeah.
Wewe ile uliipokeaje?
Nimepokea wow.
Okay.
Yani just nimeona kwamba I'm not alone. Sababu unaweza kuwa unafanya sawa, lakini wale ambao wanafanya, yani una relate nao katika genre ya muziki ambao wanafanya wako back kidogo, inakuwa inakata.
Okay.
Lakini nilivyoona my brother Stamina, shout out my brother Stamina, ameniposti kwenye I think office page Facebook. Ameniposti just ame show love. Ni perfect thing. Imeniongezea kitu fulani kwamba I'm not wrong.
Okay.
Kwanza I'm perfect na hip hop will go far for sure.
Okay.
Yeah.
Sasa natamani pia nijue comments za wale ambao wanasema una rap Kiingereza too much English si ni nini itakuwa ngumu soko hapa Bongo.
Yeah.
Zile comments wewe unazipokeaje pia?
Zile comment nazipokea normal. Nazipokea normal kwa sababu naamini kabisa muziki ni feelings.
Okay.
Yeah, ingelikuwa kwamba comment ambazo na comments ingekuwa ni right 100%, Despacito isingekuwa ni perfect song world.
Yeah.
Na ikiwemo ni na miongoni mwa fans wengi pia Tanzania nao yani ni watu miongoni mwa watu ambao wamelike ile nyimbo.
That's what's up.
Ikiwa watu hawaelewi, lakini ni flavor, zile punch flow, I believe in that.
Okay.
Na mfano mzuri tu support ambayo, yani support ambayo naipata mpaka sasa hivi katika yani watu ambao ni support Tanzania. Yes, I appreciate. Na ni kitu ambacho kinanifanya kwamba niendelee kupull hivi hivi without change.
Okay. Okay. Natamani pia nijue kwenye DM yako zimejaa DM za aina gani sasa hivi?
Yeah.
Yeah, DM gani zimejaa kwako mwanangu?
No more lot blue tick a lot.
Okay.
Hey yo, blue tick somehow, blue tick DM.
Wanazungumza nini haswa?
Just bro, you're perfect. Take my number, check me. We all good. I need to support you. We all Tanzanian familiar. Just I need to tap the top. Oh. Just say all right, bro, we go.
Okay.
Yeah.
Yeah, mapokezi ni makubwa sana kutoka kwa watu wa kwenye industry yako ya hip hop, right?
Sana.
Okay.
Sana.
So tutegemee lately collab ya nani itatoka? Oh, au tuseme tu ni brother gani ama ni nani ambaye yuko kwenye industry yako ya hip hop ambaye you really wish to work with?
All of them.
Okay.
Yeyote.
Okay.
Yeyote.
Na una specific?
Kwa sababu naamini kitu kizuri huwa kinatokana na muda, kinatokana na aina ya kitu unachokifanya na muda at the same time.
Okay.
Kwa hiyo yote naweza kufanya kitu chochote ikawa perfect pia.
Okay.
So natamani pia nijue kutoka kwako, wakati unaingia kwenye game ya hip hop, that means ulishaisoma, ukachagua side ambayo unatamani uipitie, ukachagua tobo ambalo unatamani ulipitie kwenye hip hop ya Tanzania. So niambie, uliona what was missing haswa kwenye hip hop ambacho umejipanga vyema sana kuhakikisha kwamba you're not missing it?
Kwenye issue ya kumiss, na najua kwamba kila mtu yuko perfect na kila mtu sio perfect. Lakini uperfect wa mtu ni kwamba anafanya kitu ambacho anakipenda, anakifanya, and I mean anakiweza.
Okay.
Lakini imperfection ni kwamba ndo weakness.
Okay.
Yani kama sisi ni human being all, tuna weakness sehemu fulani.
Okay.
Lakini kila mtu na believe kwamba anafanya kitu ambacho anaona ni perfect. Kwa mimi sijaona, siwezi nikasema kuna weakness sababu kila mtu ana perform on his side na kitu ambacho anakipenda yeye.
Okay.
Kwa hiyo yani mimi naweza nikaona weakness kwa sababu anacho perform sehemu fulani labda si appreciate, that's why anasema weakness, lakini kwa yeye anaona ni perfect.
Perfect.
Lakini mimi kama mimi pia nitakuja na ideology zangu kwamba ni flexibility.
Okay.
I don't stick at the same thing.
Okay.
Hata kama nafanya hip hop, hata kama na rap, just you see melodic in, you see strong punch in, you see afro type in, you see some flavor in, a lot of things I do.
Okay, so mi natamani nijue, have you ever been to studio labda recording or something? Au ndo tuna record hizo simu tu mara zote?
Just saying.
Okay.
Yani naposema upcoming maana ni real upcoming, upcoming, upcoming. Yeah, just
Okay. Na ni producer gani ambaye you really wish to work with? Hata wewe wa kwanza. He might be watching now.
everybody wish the best.
Ehe.
Everybody wish the best.
Ehe.
Japokuwa kila producer yuko perfect. But
Wewe hauko na wish list?
wish list obvious, kila binadamu lazima atakuwa nayo. But I wish Pluto.
Okay.
Pluto.
Unatamani sana kufanya kazi na Pluto.
Pluto, yeah.
Pluto, my brother, Pluto.
Supige.
Natamani sana azie kwako bwana. Anyways, mi natamani pia tujue your history sasa, your personal history na nini, ulikozaliwa, your life, your background, your family and stuff like that.
Yeah. My real, real background, nahisi yani story yangu kubwa imejengeka kwenye mikoa miwili, I think.
Okay.
It's Dar es Salaam na Pwani. Yeah.
Okay.
Lakini Bonland ni Pwani.
Okay.
Yani mkoa wa Pwani.
All right.
Just at a place called
Ndo kuzaliwa Kibiti.
Kibiti. Kibiti area.
Ehe. Ehe.
That's where I'm born. Yeah.
Okay, na wewe mtoto wangapi kuzaliwa kwenu?
Ndio Yeah. Mi ni wa ngapi? Wa watano.
Okay. Na kwenu you're the only one ambaye uko na vibes za music or you guys mpo hapo wengi na my brothers uko mbele wako?
I sina brothers, all sisters.
Ehe. Ni all sisters.
Yeah, all sisters more.
So you're the only brother.
Yeah.
Wow, alafu ndo you're a musician. So sisters wale hawana hizo masuala za ku.
It's like wanaimba. Wanaimba lakini just wana genre ambazo wana like kuimba. Na huo wanaimba wenyewe tu perfect.
Okay.
Lakini family kama family, we all like music. We all like singing, yeah.
Okay. Wow. Okay, now apart from rapping and all that, we ni aina gani nyingine ya muziki ambayo you can do perfectly?
Apart from rapping, just R&B, hemo rap, I mean, reggaeton, yeah, normal pop, like boom bap, any kind of music I can do.
Okay. Okay. All right. You can do.
Any kind of music.
Oh my God, that's what's up. That's what's up. Basi tuanze kuona mavitu bwana yakija kwa sababu ushaingia kwenye game bwana.
Yeah, perfect, perfect.
Na ni kitu gani ambacho unakihofia sana kwenye industry wakati unaingia, like you're thinking kwamba okay, I know I'll face this and this and this, ambazo umekuwa ukiziona kwenye game and all that, na umejipangaje pia kuzi overcome hizo challenges?
Kila I wish to win the consistency.
Okay.
Napenda my graph iwe inaenda up.
Okay.
Sio inaenda inakaa flat and napenda inaenda up.
Afu inashuka.
Kwa hiyo na watakaofanya graph yangu iwe up ni fans.
Okay.
So napenda ku Watanzania wote appreciate my work, just share it, put it outside, and soon tafanya kitu ambacho enda ikawa perfect. I wish to go high.
Okay.
Make them outside respect it.
Okay.
255, eh.
Okay. Nakubali bwana. Lakini naomba unitajie list ya rappers ambao unawakubali sana kwa kwetu hapa Bongo, sababu wa nje umetutajia.
Yeah. Shout out to all rappers. Shout out to all.
Hatutaki all rappers. We want some specific guys. Okay, fine, tuseme tukulimit kwa new generation walioko, hawa ambao ni wapya wapya, wapya ambao unawakubali sana.
For the new generation, kwa marapa ambao na appreciate tuseme. Yes, rappers zote. Shout out to rappers zote. I appreciate you all.
Okay.
Let us keep up, put our hip hop outside.
Hivi mmeshamuelewa ndugu yangu anachokifanya? Yaani hataki kabisa kutengeneza utimu. He's bright. He gonna win kwa sababu ana akili sana kwenye kuhakikisha kwamba hajifungi na mrengo wowote.
Yeah.
Anyways, vipi unatamani pia tayari umeshapata watu wa kukusimamia or you're still looking for people ambao watakusupport?
Yeah, obvious. I still looking for the perfect one, but I got a lot one request.
Okay. Okay.
Yeah, request ni ziko nyingi request.
Na request ni wapi ambako mnakuwa mnashindwa kuelewana? Is it their deal or their contract au ni a vision?
I just all request bado sija contact face to face.
Okay.
Just kwamba zote ziko kama ziko dated kwamba tarehe fulani watu meet tufanye kitu fulani, tarehe fulani meet fulani, kwa hiyo yani ziko listed.
Okay. Tukutane, tufanye.
So I accept everybody who wants to support me because I don't know which is perfect, which is great.
Okay. Okay.
Till I face them and start to work.
Okay. Okay.
Lakini kikubwa ambacho natamani ni intelligence, perfect, creative management for me to reach as international.
All right. Okay.
Yeah.
Basi sawa, lakini pia natamani nijue wakati wa kuhustle mpaka sasa hivi umekuja kupata the name na nafasi na pa kuanzia tayari panaonekana, ulishawahi kumcontact any artist for support au watu fulani wa kusupport kwenye muziki wako ambao wako kwenye industry?
Hata kama nime, yani nahisi hata kama nimewa contact hakupata taarifa.
Okay. DM hazikufika.
Just hata kama DM nahisi just yani hata kama nime contact hakupata taarifa. Kitu kama hicho. Kitu kama hicho.
Okay. Okay. Na umesema hujawahi kuingia studio kuingia as kwa producer, lakini have you ever tried ama kumake any efforts za kwenda studios ikashindikana au ni kwamba hukuwahi kabisa kuchukua hatua kwenda studios?
Yes. Sikuchukua nini.
Okay.
That's why na nakuja kwenye point upcoming.
Okay. Ndo safari inaanza, sema imeanza vizuri.
Just start, yes.
Okay. Ah, basi unyama ni mwingi bwana. Mimi natamani uzungumze na mashabiki zako and then tukuwekee ka beat kidogo kwa sababu najua ni kitu ambacho wanatamani kukisikia ila.
Yeah, always, always.
Ehe.
Shout out to all my fans in my IG, my TikTok. I appreciate all. Just keep support me, because alone I can't. Yeah, all about cash, all about money that I wish to get is from your hand, my man. Just keep support me at any place, at any way, because alone I can.
Okay.
And the first one in my life is God. The second one is support for my own fellow human being.
Okay.
Just all in all, keep with me, be with me, let our be together. That's Nikki, because Nikki got Stitchy got that my
Kubali.
Yeah.
Anyways, hivi nini ambacho kinakuinspire kwenye ku freestyle? Kwa sababu kila mtu ana kitu ambacho kinamuinspire wakati wa ku freestyle.
Kitu ambacho kinaniinspire kwenye freestyle. The way beat came.
Okay, so beat ndio your motivation.
Yani no beat, crazy punch lines, yeah.
Ehe. Okay. Okay. Nakubali. Lakini pia natamani nijue ni kitu gani ambacho umejiapia kwamba hata ukija kuwa star you won't do ambacho pengine kinafanyika na watu wengine.
Mock God.
Okay.
I don't want to mock God. Because God is perfect all the moment, God is perfect all the time.
Okay.
When you mock him, you're going to die soon, die young.
You gonna see.
Kitu kingine ambacho ni kuishi at the top, so nikafikiria kufanya selfish.
Okay.
I don't want to be selfish. Na kama binadamu naweza nikasema kwamba I don't want to be selfish, I don't want to mock God. Labda naweza nikasema kwamba nataka niwasupport wengine wafike far. Mimi mwenyewe naweza nikasema, lakini isije nikawa perfect kwenye kuvitenda.
So I pray to my God, I pray to my Lord to help me reach at that.
Okay. Sawa bwana. Sawa ndugu zangu, nafikiri mmefurahi kusikia mawili matatu kutoka kwake. For now mi sina la ziada. Yeye ana la ziada of course, kwa sababu ni lazima awape kidogo, si mnaelewa how he do it. Si unajua vizuri kitu ambacho waga anakifanya. So in case haukijui pia, right now you're about to see it, you're about to watch it, kitu ambacho anakifanya. He's really talented. He gonna win, ana talent lakini pia he knows exactly ambacho anakifanya. Hata ukizungumza naye you can see it kwenye maneno yake kwamba ni mtu ambaye yuko na vision kubwa na anajua exactly kesho yake anatamani iwe vipi. Mimi sina la ziada, shout out nyingi sana ziende kwa wale ambao wamehakikisha kwamba kipindi kinakujia hewani kikiwa perfect. Nyuma ya kamera alisimama Ben Wright, homeboy kabisa, lakini alikuwa naye Chucks Official nyuma ya kamera, kwenye makeup Victoria Charles, TX Angel na Brian kwenye masuala mazima ya editing akahusika Halfani Ngozi. Shout out nyingi sana ziende kwa mgeni wetu pia, ila for now inabidi mimi nimpishe afanye majambo yake fulani amazing kama anavyofanyaga, and then me and you tutakutana tena tomorrow, same place, same time. For now, me am out.
I keep myself out of bed like no man can affect me. The greatest thing I'd ever, but nobody can try to distract me. I know what I where I did it is the greatest ever exist. When get time out to rap, everybody go appreciate this. I know about my background, everybody told I say shit. But that's me, I keep up. We don't stop cause I'm a graces. I don't compare me with that baby in any dress, any vest. Now I like that I don't stop, I keep it doing it. Me and got a fame, man. I mean I gotta train. Everybody talk about me, I won't care about fame. So I speed shit me, man. I like my Christ, only wanna ram me I with the mud that I would top. Man, I ain't a change, man, but I keep moving with a rock with my leg, yeah. What and everybody gonna appreciate what I did. I'm erase all the pressure, future's what that I believe, man. I stick it to the purse, not all my life it gone. I wait, I want, no more that I to do. Mean I got a little block it, what is what I want? It ain't everybody what is gonna dance, so I do. Tanzania keep support me alone, I can. Cause the only guy keep support up ain't. Man, I don't cause I caught and I keep it all pain. Everybody can in my door and they keep saying me, rapping it, rap is what I like no my day. No more than I white face, nobody can trust my way. And I keep it speed like a bully. I'm a man recording on the world, why the genius bulls they rob me. Even not to say it, man, I'm a rap now righty, but I reform on the brain, man, I'ma keep freestyling. We don't stop with the worries. What they said it about me, man, I like on the worry, glad they caught me alright, man. Time gone on the spotlight. Keep support score, what we do always is right. Start times, it's the bongo man, we put it up. We don't stop, Sony camera, kirika feel alright. Man, I want deep down, man, I want deep down, man. I wish to be in and out and grown, but stay at top, man. Know the body that black, but I love it all, man. I ain't making anything but a segregation, man. What did I wish I USA, all the bello, baby.
Spotlight.